Yaani in short Instagram ni mshangazi ambao unang'ang'ania kuwa kitoto cha 2000.
Uchizi mwingi.
Mbona umeitumia kwa makasiriko sana jamani? Yaani
Ni jibu tu lugha ambayo kwa sababu
umeitumia no, umeitumia kwa hasira sana.
Wewe kwani Instagram imekufanyaje?
Yaani kama kuna kitu umekilenga au biashara imegoma
sio kwa hasira.
Ngoja
Instagram.
Biashara haijagoma.
kwanza, ngoja kwanza. Yaani kwani Instagram imekufanyaje?
Umeitumia kwa hasira sana.
Haijafanya kitu kibaya, nimejaribu kuunganisha vipi ujue ile ulisema mwanzo pale kwamba bwana huyu
Kuileta tafsiri nyepesi.
Wapi?
anachukua kila kitu cha TikTok, anataka kuchukua kila kitu cha TikTok akiweke Instagram.
Instagram.
Kwa tafsiri ya haraka haraka ina maana nilishangazi linamuonea hivi mtoto wa 2000, ndio maana na lenyewe linalazimisha kujipamba pamba kung'ang'ania tu ili basi lionekane yenyewe la 2000.
Yaani ndo maana yake huyo Instagram ndo amekuwa na hiyo hasira ya kutaka kumuiga TikTok.
Yeah, anataka kuangua kila kitu.
Ona kasemaje?
Ndio nimekuuliza kwa nini umeongea kwa hasira sana?
Ushauri wako nini kwa huyo mshangazi?
Kwa mshangazi.
Hebu ongea naye huyo mshangazi.
Kaongea kwa mkazo kweli.
Ndugu yangu, kusha kwa mshangazi ni mshangazi tu, ungetulia ukafurahia maisha yaliyobakia.
Mshangazi una pension?
Umeiongea, ameongea kwa uchungu sana.
Kasema hivi na nukuu, yani Instagram ni mshangazi
Mshangazi uliogopa kuzee.
umri umeenda na unajaribu kuwa kama Gen Z, watoto 2000.
Ku fit in, wanna be.
Jamani.
Mi sijui strategy yao.
So wale mablaza ambao hawakataagi kuzeeka, blaza na ndevu lina hadi hivi.
Sijui strategy yao, sijui plan yao.
Si aliyegoma kuzeeka kuliko mwanamke aliyegoma kuzeeka. Unawajua?
Unajua yani sijui Instagram wana mpango gani?
Bora bro aliyegoma kuzeeka.
Anakuwa toi makeup usoni.
We 24/7.
Ni ugomvi.
Jamani watu wanaishi.